Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo naonyesha jinsi vipi naandaa mishkaki ya maini ambayo mitamu na mizuri sana kama inavyoonekana hapo. Kwa hivyo unaanza kutengeneza bizari. Nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha bizari nzima, yani bizari nyembamba au bizari za pilau au uzile, yote ni kitu kimoja, na kijiko kimoja kikubwa cha pilipili manga nzima ambazo nitaziroast na kuzisaga. Unaweza kutumia ya unga pekee, lakini ukifanya hivi inakupa ladha na harufu nzuri zaidi. Alafu utasaga na viungo hivyo vingine, yani kitunguu thom, tangawizi mbichi, majani ya nanaa na pia ndimu au limao na mafuta. Unaweza kutumia kinu. Kama utatumia kinu basi usisage, yani usiweke ndimu na limao wakati huo, utaweka ukisha kusaga. Hapo nimetumia maini ya ng'ombe mchanga kiasi grams 700 ambayo ni haijafika kilo, na pia nimemwomba bucha wangu anipe mafuta hayo, yani mashahamu ambayo yanasaidia kuipa ladha mishkaki na pia kufanya isiwe mikavu. Kwa hivyo tutatoa hii ngozi ya juu, taanza kwa pembeni. Hakikisha unatumia kisu kikali, alafu utaivuta kama hivyo. Ni rahisi sana ukisha kupata ncha tu basi. Na video yangu niliyofanya maini, roast ya maini zamani sana kidogo, niliyaroweka maini kwenye maziwa kwanza, na pia nilisema kama maziwa au kuroweka kwa viungo kama ndimu inasaidia kusafisha na kutoa ile ladha ya chuma chuma. Lakini leo sitoroweka kwa maziwa kwa sababu haya maini nitayaroweka kwa muda wa masaa 3 kwenye ukali wa ndimu, kwa hivyo haina haja. Kwa hivyo utakata vipande kiasi, yani visiwe vikubwa sana wala vidogo sana, kwa sababu vikiwa vikubwa sana vitachukua muda kuiva. Mimi nimekata vipande kama hivyo. Kisha utakosha, mimi nimekosha, halafu na kupangusa ili kutoa yale maji maji kabla hatujaweka viungo vingine. Sasa hivi tayari. Halafu na viungo vangu baada ya kusaga nimepata kiasi vijiko viwili vikubwa vya mchanganyiko wa kitunguu thom, tangawizi mbichi na pilipili na kila kitu. Nimeongeza na ndimu, nitachanganya vizuri, na pia nimeongeza na mafuta. Nimetumia mafuta ya alizeti, lakini unaweza kutumia mafuta yote utakayopenda mwenyewe. Na yale mafuta nimeyakata vipande vidogo vidogo zaidi. Alafu utafunika, utaacha irowekeke kiasi masaa 3 hivi, na kama utaweza kuweka zaidi ni vizuri. Na sasa niko tayari kutengeneza urojo wa ukwaju, na nimetumia ukwaju wa namna hii, lakini unaweza kutumia wote uliokuwa nao, hata kama mkavu au fresh. Na nimeuroweka kwenye maji ya moto hivi kiasi dakika 15. Alafu utatoa hizo nyuzi nyuzi na pia mbegu. Kama utapenda unaweza kuuchuja, lakini mimi sijauchuja. Hapo kwenye food processor nimetumia kitunguu thom kiasi chembe 2 na tangawizi mbichi kidogo na urojo mzito kama unavyoona. Nimetumia na pilipili nyekundu moja, unaweza kutumia zaidi ya aina yote uliokuwa nayo. Na ile bizari yangu nimeisaga, lakini sio unga sana, bizari ile ya bizari nzima na pilipili manga. Na hii nyanya nimechemsha kidogo kwenye maji ya moto kuitoa maganda kama hivyo, alafu utasaga. Na mara nyingine nikiwa nimefanya urojo mwingi huwa napenda kupika baada ya kusaga, lakini kwa vile leo sikufanya mwingi, kwa hivyo sikuwa na haja ya kupika. Kisha kusaga unakuwa kama hivyo.
Sasa tuko tayari, nimeweka sukari kidogo na chumvi kidogo, yani kiasi robo kijiko cha sukari na chumvi ku balance zile ladha, kwa sababu ukwaju ni mkali sana. Na pia nimeongeza na ndimu au limao, kwa sababu ukali wa ukwaju na ukali wa ndimu au limao ni tofauti. Kwa hivyo mimi huwa napenda kuchanganya. Sasa tuko tayari kuweka mishkaki yetu kwenye vijiti ambavyo nimeviroweka kiasi dakika 20 hivi au hata 30 kama utaweza. Kwa hivyo utaweka kipande cha maini, halafu kipande cha mafuta na halafu cha maini. Inategemea, unaweza kuweka baada ya nyama mbili ukaweka mafuta, inategemea na kama unayo mafuta ya kutosha. Wakati huu nitaweka kwenye kibakuli kidogo huu ukwaju ili niweke na mafuta ambayo nitatumia wakati wa kuchoma, na ule ukwaju uliobakia tutatumia wakati wa kula. Kwa hivyo moto tayari, nimetumia makaa kama mnavyoona. Unaweza kufanya kwenye oven kama utapenda. Kama utafanya oven, tumia moto wa juu pekee kiasi 500, unakuwa moto mkali sana Fahrenheit. Na nimepika mishkaki yangu, yani nimechoma kwa muda wa dakika 20. Nimeanza dakika 7 kwa upande mmoja na 7 upande wa pili. Sasa hivi nageuza. Kisha kupikika kiasi dakika 7 upande wa pili. Sasa hivi ndo nitaweka urojo wa ukwaju. Unaweza kuweka zaidi kama utapenda. Alafu tutageuza ule upande wa urojo wa ukwaju upate kupikika kiasi dakika 3 hivi. Alafu tutaendelea na upande wa pili. Na wakati wa kula haya mashahamu sio lazima uyale, yani mafuta ni kuyatoa, yalikuwa kuongeza ladha kwenye mshikaki. Kwa hivyo mishikaki yetu iko tayari, tuko tayari kwenda kuweka kwenye sahani, na ilikuwa milaini sana na mitamu of course. Okay, kwa hivyo utaweka kwenye sahani hapo. Kama unataka unaweza kutoa kwenye vijiti na utakulia unachopenda. Sisi tumekulia na chipsi ambazo nimeshawahi kuonyesha jinsi nimepika kwenye video yangu ya sekela, na pia kachumbari nimeshawahi kuonyesha. Kwa hivyo utaweka urojo wetu hapo ili mshikaki uzidi kuvutia na kuwa mtamu, na kachumbari kama utapenda. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na kama hujabonyeza hiyo kengele usisahau kubonyeza hiyo kengele ili upate notification kila ninapoleta recipe nzuri kama hii. Na pia msisahau kupita description box kupata viungo na vipimo vote nilivyotumia. Asanteni sana na washukuru sana kwa support yenu, na nawatakia siku njema. Asanteni. Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo naonyesha jinsi vipi naandaa mishkaki ya maini ambayo mitamu na mizuri sana kama inavyoonekana hapo. Kwa hivyo unaanza kutengeneza bizari. Nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha bizari nzima, yani bizari nyembamba au bizari za pilau au uzile, yote ni kitu kimoja, na kijiko kimoja kikubwa cha pilipili manga nzima ambazo nitaziroast na kuzisaga. Unaweza kutumia ya unga pekee, lakini ukifanya hivi Inakupa ladha na harufu nzuri zaidi. Alafu utasaga na viungo hivyo vingine, yani kitunguu thom, tangawizi mbichi, majani ya nanaa na pia ndimu au limao na mafuta. Unaweza kutumia kinu. Kama utatumia kinu basi usisage, yani usiweke ndimu na limao wakati huo, utaweka ukisha kusaga. Hapo nimetumia maini ya ng'ombe mchanga kiasi grams 700 ambayo ni haijafika kilo, na pia nimemwomba bucha wangu anipe mafuta hayo, yani mashahamu ambayo yanasaidia kuipa ladha mishkaki na pia kufanya isiwe mikavu. Kwa hivyo tutatoa hii ngozi ya juu, taanza kwa pembeni. Hakikisha unatumia kisu kikali, alafu utaivuta kama hivyo. Ni rahisi sana ukisha kupata ncha tu basi. Na video yangu niliyofanya maini, roast ya maini zamani sana kidogo, niliyaroweka maini kwenye maziwa kwanza, na pia nilisema kama maziwa au kuroweka kwa viungo kama ndimu inasaidia kusafisha na kutoa ile ladha ya chuma chuma. Lakini leo sitoroweka kwa maziwa kwa sababu haya maini nitayaroweka kwa muda wa masaa 3 kwenye ukali wa ndimu, kwa hivyo haina haja. Kwa hivyo utakata vipande kiasi, yani visiwe vikubwa sana wala vidogo sana, kwa sababu vikiwa vikubwa sana vitachukua muda kuiva. Mimi nimekata vipande kama hivyo. Kisha utakosha, mimi nimekosha, halafu na kupangusa ili kutoa yale maji maji kabla hatujaweka viungo vingine. Sasa hivi tayari. Halafu na viungo vangu baada ya kusaga nimepata kiasi vijiko 2 vikubwa vya mchanganyiko wa kitunguu thom, tangawizi mbichi na pilipili na kila kitu. Nimeongeza na ndimu, nitachanganya vizuri, na pia nimeongeza na mafuta. Nimetumia mafuta ya alizeti, lakini unaweza kutumia mafuta yote utakayopenda mwenyewe. Na yale mafuta nimeyakata vipande vidogo vidogo zaidi. Alafu utafunika, utaacha irowekeke kiasi masaa 3 hivi, na kama utaweza kuweka zaidi ni vizuri. Sasa tuko tayari kutengeneza sosi ya ukwaju. Nimetumia ukwaju wa aina hii. Unaweza kutumia ukwaju wowote uliokuwa nao, hata kama mkavu utauroweka. Huu mimi nimeroweka kwenye maji ya moto kiasi dakika 15. Alafu utaufanya kama hivyo, yani alafu utatoa